Elimu kila siku mara baada amalizapo kuswali swala ya magharibi,
Hakuna kitu kama elimu, kwa sababu ya elimu ndio mambo yote yanakuwa mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema laqad kanat fi rasulillahi uswatun hasana. Bila elimu lolote halifanyiki. Hawezi mtu kufanya ibada bila elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waqala sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ashrafi ahli janna, ala adullukum, je nisikufahamisheni, ala ashrafi ahli janna, katika watukufu sana watu wa peponi wakina nani? Walioingia peponi wote ni watu wema, lakini watukufu sana kuwashinda watu wa peponi wakina nani? Swala ni hapa. Mtu mwovu haingii peponi, lakini ashrafi ahli janna ni watu gani? Ala adullukum, Mtume kana maswahaba wake akasema, ala adullukum, je nisikufahamisheni, ala ashrafi ahli janna, nani mtukufu sana katika watu wa peponi? Qalu ya Rasulullah, maswahaba wakasema, qalu bala, kwani ya Rasulullah, tufahamishe. Qala, Mtume akasema, humul ulama ummati, ashrafu ahli janna, akasema humul ulama ummati, ni wanazuoni wa umati wangu. Fahamu? Peponi watukufu na walioingia ni watukufu, lakini man ashrafu min ghairihim. Mtume akawaambia very hum, hawa watukufu sana waliokuwa peponi, walioingia peponi wote watukufu wao ni ulama ummati, ni wanazuoni wa umati wangu. Ni Mtume very.
na wakati wa alfajiri baada ya swala huwa kuna kuwa na nyiradi zinazoongozwa na wanafunzi wake. Mbali na elimu ya dini inayotolewa hapo, Sheikh Ramadhani Sungu, baadhi ya wanafunzi wake pia wanasomea taaluma mbalimbali kama ujenzi, utaalamu wa mashamba.
Ndo eneo lina ngazi na nini.
Limetengenezwa kabisa. Eh.
Ili bwawa utengenezaji wake una tabaka kama tatu.
Mm. Mm.
Sawa.
Mhm.
Na tumetengeneza kufuatana na vipimo tulivyotumia kwa wataalamu wa samaki.
Mm.
Kwa sababu sisi tumeenda kwenye maonesho ya Nane Nane, na kule unapoenda lazima unajifunza mambo mengi kuleta kule.
Mm. Mm.
Unajua yale maonesho ni sisi wakulima tunaenda kuonesha bidhaa zetu, na sisi tunaenda kuchukua utaalamu kuleta huko.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa ujengaji wa hili bwawa utakapojaa, kuna sehemu nyingine kina kiko chini kidogo na kingine kiko juu, na kuna sehemu ya nani hapo.
Mm. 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 Mm.
Na kule chini tumeweka udongo kama sentimita 15.
Udongo.
Udongo wa kawaida, na chakula cha samaki ni kinyesi cha ng'ombe, pumba na mabaki ya jikoni.
Mm. Mm. Kinyesi cha ng'ombe chakula cha samaki.
Sana kizuri sana. Ile kinyesi ya ng'ombe kileta hapa ni moja kati ya chakula cha samaki kizuri.
Mm.
Na pumba.
Mm. Mm.
Na pia samaki anatwabia hali chini.
Mm. Hadi chini.
Samaki hali chini unaweka, lazima samaki chakula chake kiwe juu.
Mm.
Samaki anakula kulingana na yeye au anakula juu. Yaani samaki hali chakula chini.
Sasa hichi kinyesi cha ng'ombe wewe unakimwaga chini.
Ukimwaga kinakuja juu.
Ah, kinakuja juu.
Wakati kinatengeneza wale wadudu, nakuja juu, nakuja juu, kinakuja juu.
Mm.
Na nawaambia utengenezaji ule bwawa tumeweka ngazi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tulipoweka hizi ngazi, sisi wenyeji ndio tunaelewa kuwa mahala pa kuingilia kwenda kwenye uvuaji wa samaki ni hapa.
Mm. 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 Mm.
Ukiingilia kule hamna, huko hamna, kwa sababu salama.
Mm.
Sasa hapa ndio maana tumeweka ngazi, kwa sababu urahisishaji kwenda kuvuna
Sasa samaki ambao mnachukua maji chumvi au maji baridi?
maji chumvi.
Wa maji chumvi. Mnawaweka kwa muda gani? Labda mnajua wamekuwa wakubwa, wamekuwa vipi?
Unajua samaki wana tabia kuzaliana sana, kwa sababu ni samaki tu wako hapa, tunavua, tunachagua wale wakubwa wa kitoweo.
Mm. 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 Mm.
Tuna tatizo la samaki labda samaki 300.
Mm.
Tunaingiza wavu, tunachagua lile hitajio letu, wale wadogo tunawarudishia.
Mm. Kwa maana hili tuseme lina muda gani toka mmeanza kujenga?
Tumelijenga, limekamilika mwaka tarehe 1 mwaka 2014.
Ah, 2014.
Tarehe yake iko tarehe 7 mwezi wa 12 2014.
Mm. Mm.
Ndo mwaka tuliopandia samaki.
Mm.
Na tangu samaki hao wamepandwa hakuna maafa yote yaliyotokea samaki, na kuna vyakula vya samaki tunajaribu.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia hapa sasa hivi wanaweza katika samaki 500 1000 zaidi hapo, wako aina tofauti au?
Zaidi hapo, zaidi ya 2000, zaidi ya hapo. Perege, lakini kuna perege aina tofauti tofauti. Wale wataalamu wa samaki wanaelewa. Kama tulivyoeleza kule, hao samaki nao wana aina aina.
Kwa hiyo huwezi kuwachanganya huko.
Unawachanganya, wako aina kama mbili za perege hapo.
Unaweza ukaweka pelege ndo kambale.
Kambara so. Ni tofauti.
Alafu maji yenyewe mbona kama yanaonekana kama machafu machafu?
Haya maji yamechukua mazingira ya huko, wale ambao kuakisi hizi nyasi za malisho huko. Ndio maana unaona kama kijani kijani, lakini maji ni safi kabisa.
Sasa hili bwawa ndio hivi hivi huwa linajaa, maana naona maji yanatoka tu yanaingia.
Kuna likijaa ni mwisho hapo. Ikishajaza tunakaa hata miezi miwili, hata miezi tatu, hata minne.
Kwa maana yale maji yanatoka wapi?
Ya tunatoa korongoni na mashine.
Sheikh Ramadhan Sungu ni tofauti na mashekhe wengine, kwani yeye ni mjasiriamali wa vitendo. Hebu tumsikilize.
Kazi yangu ni kilimo mimi. Nalima kama nimejiajiri mwenyewe. Niliogopa kama nilivyokuambia mara ya kwanza kutegemea watu. Alafu pia nilikanusha kwa vitendo kusema mashehe kazi yao labda nataka kuitwa kasome dua pale wapate chakula au kitu gani. Sikutaka kuzungumza kwa maneno, nikataka kutumia vitendo waone mashehe sivyo ndivyo.
Shekhe huyu yeye hujishughulisha sana na shughuli za kiuchumi kama ufugaji wa mbuzi. Tupate maelezo yake.
Sasa wa aina ya hao mbuzi ni Toggenburg.
Talking back.
Ambao mbuzi hao Toggenburg asili yao ni England.
England.
Ila huyu ana cross ya Toggenburg na Anglo-Nubian. Hao mbuzi Anglo-Nubian asili yao ni nchini Angola. Tulipatiwa mwaka 2002 na shirika la HPI.
Lakini mbali na hilo, pia ni mfugaji wa ng'ombe, na kwa upande wa kuku pia hujishughulisha nao.
Huyu jike nje wala hawajazoea.
Je, utaalamu huo wa ufugaji walipata wapi?
Mimi naitwa Bakari Mohamed Mnyote, ni mwanafunzi wa Madrasa Al-Badawi hapa, na pia nilipelekwa na chuo katika chuo cha Tengeru mwaka 2001 hadi 2002 kwenda kuchukua taaluma ya mifugo. Tukasomea mambo ya ng'ombe, mbuzi, ndo kama wale ulioona, na tulipelekwa na shirika la HPI. Sasa hivi ile shirika huko alipo tunasikia liko Dar es Salaam, tunajishughulishaga na vyoo vya kisasa. Kwa hiyo ile shirika la HPI ndio leo tupeleka Tengeru 2002 hadi 2003.
Mliona tuliyofanya, sikukuwa labda tuna pesa. Yale tumefanya kama namna kufundisha elimu, ni vyombo vya kufundishia. Binadamu ana tabia sana kufuata vitendo kuliko maneno, na binadamu anataka apata faida kwanza kwa vitendo, alafu mara ya pili maneno afuate. Sasa ndio tukatanguliza kufanya, japo ni kwa gharama, lakini tumeona vile kama vitabu, kama ala za kusomeshea. Na wengi sasa hivi wanavutika na kazi tunazofanya.
Ipo dhana kwamba watu huwa wanaogopa mashirika ya wazungu haya yanakuja huku kwa ajili ya kueneza Ukristo, labda kueneza dhana zao, lakini wewe dhana hiyo kwako iko vipi? Maana wanakuja wewe unafaidika. Hebu weka sawa hili swala.
Watu wanaogopa labda watu wanaoeneza Ukristo. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu Ukristo nauelewa, na haswa nilifanya makusudi kushirikiana nao nifahamu Ukristo unaenea vipi. Watu wanaogopa Ukristo kwa sababu labda hauelewi au Uislamu hauelewi. Ni vitu ambavyo kwa mfano vingine havihusiani na dini, bali ni binadamu tu. Kwa mfano vitu kama hivi vyakula bora kama samaki, hakuna dhehebu linalotaka wagonjwa, hakuna chama kinachotaka watu wagonjwa. Madhehebu zote na vyama vyote vya kisiasa na wasiokuwa na vyama tunashirikiana katika swala la afya. Kwa hiyo ile hatukufanya uchunguzi wala halipo kwanza. Hatukuwa na woga kwa sababu dini tunazielewa.
Unatoa wito gani kwa mashehe jamii kama kwako wewe? Maana wao wamebezi kwenye dini tu, vitu kama hivyo wao hata wavifuatilii.
Mimi sitaki niseme mashehe pengine baadhi, lakini si mashehe wote. Naomba tu kwa wenzetu wanaofundisha dini zote, Wajenge watu kiroho na kimili.
Mbali na mifugo, kilimo na ufugaji wa samaki, Sheikh Ramadhani Sungu akishirikiana na wanafunzi wake wana mtambo wa biogas, ambapo kwa sasa, mpenzi mtazamaji, zaidi ya mwaka wa 4 katika kijiji cha Masange gesi inapatikanwa.
Zote zinafanya kazi, hii na hii hapo kwa sufuria kubwa, hapo sufuria ambazo ni za kiasi.
Je, gesi hiyo au utaalamu huo uko vipi hapa Masange? Tufuatane na mtaalamu ambaye atatueleza au atatuelekeza hatua kwa hatua namna inayochanganywa.
Hii ni sehemu tu.